Msanii Chris Brown ni kati ya wasanii ambao wameinspire sana vijana wengi ulimwenguni, mfano Justin Bieber, Tinashe, Austin Mahone, Zendaya na wengine wengi. Na ni kati ya wasanii ambao ukimshirikisha kwenye nyimbo yako lazima nyimbo yako iwe hit song kwa sababu ya umaarufu wake pamoja na kipaji kikubwa alichonacho Chris Brown. Na kutoka Afrika, Chris Brown amepata nafasi kushirikiana na wasanii wachache akiwepo Wizkid na IOJ. Wizkid na Chris Brown wametoa nyimbo inaitwa African Bad Girl. Inapatikana kwenye mtandao wa YouTube. Nchini Tanzania, watu wengi wamekuwa wakitamani Chris Brown na Diamond waweze kufanya collab kutokana na comments na maoni mbalimbali ambayo nimeona kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na YouTube. Lakini kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari vinasema ukitaka collab na msanii huyu ambaye ni Chris Brown ni lazima uwe na dola za Kimarekani 250,000. Na pia Chris Brown mwenyewe alithibitisha hilo kwenye interview ya Ebro in the Morning. Inasemekana na Wizkid mwenyewe alilipa kiasi hicho hicho cha dola 250,000 ambayo ni sawasawa na milioni 500 za Kitanzania. Yes, na pia msanii Chris Brown alikuja Mombasa, Kenya kufanya show yake mwaka 2016 na ni ndani ya dakika 90 tu alilipwa shilingi milioni 90 za Kenya na mwaka 2016 msanii Chris Brown alienda Kenya kufanya show yake, ndani ya dakika 90 tu alilipwa shilingi milioni 90 za Kenya, na hiyo pesa ikiwa kitanzania Tanzania ni sawasawa na bilioni 1 na milioni 900. Yani that means alilipwa kila dakika moja atakayo perform alilipwa milioni 20. Hivyo Diamond akitaka afanye collabo na msanii Chris Brown awe na shilingi milioni 500 kwa kolabo moja tu, hiyo ni audio tu. Yes, lakini kwa msanii kama Diamond milioni 500 sio hela kubwa sana ambayo inamtisha, lakini atakuwa amefanya hatua kubwa sana na maamuzi magumu sana kutoa milioni 500 kwa ajili ya nyimbo moja tu. Lakini akitoa nyimbo yake moja na Chris Brown ni hit song, itakuwa ni hit song tayari. Asante sana, endelea kutoa maoni mbalimbali. Ni mimi HD Ansi David. Endelea kutazama Hot Chamber, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kupata habari pale tunapoweka habari. Asante sana.